Hi.
It's morning.
Welcome back. Welcome back to our YouTube channel, and kama kawaida, we are here to talk. That's what it is all about. Talk to Blessing.
Aha.
Jitambulishe.
Mimi nimesahau.
We have newbies in the family. So introduce.
Who?
Yeah, new subscribers. Since one week tumekuwa tuna other new subscribers, and thank you for all joining the family.
Okay, for the new member in this family, my name is Edith. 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 In English.
Editor. Jamani, editor.
No, in English, Edith. You see?
Okay, and this is Lucy Blessing. Sasa today we are going to speak or tutakwenda kuzungumzia mambo ya mahusiano. Relationship. How do you relate with your younger ones? How do you relate with your people? How do you relate? Unahusiana vipi kwenye jamii yako? Unahusiana vipi na watu ulionao karibu? Yeah.
Mahusiano.
Hivi Edi, mahusiano, yeah.
Hmm?
Yani like mama na mtoto, baba na mama, mama na baba, mama na wifi, mama na mjomba, mama na shangazi. That's the kind of a relationship we are talking about. Like, how do you relate with other people? Yani kitu gani kinasemekana kwamba nina mahusiano na huyu mtu? Kuna friendship, kuna blood, blood nini sasa tena?
Mm-hmm. I don't know.
Not blood group. Blood as blood, like yani there is this when you relate with someone ambaye mmehusiana,
Ni nini?
mmezaliwa yani pamoja. So kitu kikubwa sana ambacho tunataka tukiongelee kwenye mahusiano, you really have to understand the description of a relationship na mipaka yake, kwamba una relate na huyu mtu mpaka wapi.
Mm-hmm.
Imagine kwamba yani mimi nasema namuita huyu shemeji kwa mfano, ameoa dada yangu, ninaweza kuhusiana naye mpaka wapi?
Explain. Mm.
Umeelewa?
Boundaries.
Yes, sio kwamba because he's my sister's husband ndio sasa na mimi I want to be like a wife. No, lazima ufike mahali uweke mipaka hivi. Au kwa mfano unakuta labda mimi nina rafiki yangu baba yake, I will call him also dad, lakini siwezi kufikia mahusiano kama yale ya yeye na mtoto wake.
That.
Kwa hiyo lazima uweke mipaka.
Exactly.
That's what it's all about.
Mm.
Na pia tunaposema kwamba kuna urafiki, yani na urafiki pia nao una mipaka.
Mm-hmm.
Kuna yule rafiki ambaye tu mnaongea ile mambo poa nini nini imeisha, na kuna yule rafiki ambaye anakujua yani big big time friend.
Rafiki wa kweli ni Yesu.
Yeah. Kwa hiyo lazima ujue kwamba you are relating rafiki wa kweli ni Yesu. It's true. Lakini lazima ujue kwamba unahusiana na mtu to what extent.
Yeah.
Na hii pia ndio the same ambayo tunaizungumzia like spiritual, like your relationship with God.
Mm-hmm.
Kwa sababu that's where it starts.
Mm-hmm.
It starts with you relating with God, then with other people. Kwenye with relating na Mungu as Christians tunaongelea kwenye Trinity.
Mm-hmm.
Jesus, Holy Spirit. Lakini tukija sasa kwenye maisha ya kawaida, unahusiana na nani na kwa nini? Because every relationship has a reason.
Mm-hmm.
Hauwezi kurelate tu na mtu eti mimi nimeamka tu I'm relating to this person. No.
No.
Na nyingine ni relationship by just, yani ile mmejikuta mahali mmepatana, umeona, you create relationships.
Na relationships zina outcomes when you hurt somebody. Mfano mimi nakutana na stranger, tunapiga story labda siwezi kuhesabia yale ni mahusiano like, yani huyu ni rafiki yangu tumejuana tu hapo, afu anitende jambo liniumize, no.
No.
Yani ukiona mtu anaumia basi aliinvest kwenye hayo mahusiano, whether ni friendship ama hata parents, mtoto amekosea ama mzazi amekukosea, yani unajua kuna yale maumivu unayapata, lakini sio kutoka kwa stranger. Same kwa Mungu pia anavyotupenda.
Yeah.
Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kai. Ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo tunavyomkosea, mimi mpaka nafikiriaga nadhani labda yani nasema hivi siku akisema akasirike, itakuwaje?
Itakuwa.
Itakuwa au ili jua ndo lime.
Itakuwa. No, yani sidhani kama jua lina mahusiano. Lakini hapa kitu ambacho ulikuwa unakisema kwamba level ya mahusiano ndio ina determine na how do you react to that person when something happens.
Mm,
Sawa?
mm, mm,
Kwamba yani wewe huwezi kuwa yani umekutana na mimi jana afu yani by the way ila time factor pia sio issue, eh?
mm,
It depends na ile bond ambayo umeitengeneza kwenye mahusiano. Unakuta kama mtu, yes, bond. Yani unakuta ni marafiki tu, you are just friends, mmekutana labda Kilombero huko, mmekutana sijui Kariakoo, you are just friends, lakini The bond of friendship is very big.
mm,
Unakuta hata kwa miezi 2, hata kwa miezi 3. Yani it depends tu na kitu gani kimewafanya muwe pamoja. Na ndio maana relationship kwenye all angles. Na pale mwanzoni nikasema kuna relationship ya baba na mama, baba na mtoto, mjomba na shangazi, director na the workers, wafanyakazi kwenye shirika au makampuni. So a sort of all of that, it will really depend na yani investment yako ndo inadetermine what kind of a relationship you are having at that time. Kwamba yani wewe huwezi kusema tu mimi nina mahusiano na mtu fulani, yani sio kirahisi rahisi, kwa sababu hata haya mahusiano ambayo tunasema someone is deep in a relationship na mtu inategemea pia na level of sacrifice. How have you sacrificed for this relationship? Umeona?
Okay, nikuulize swali. Level ya mahusiano, okay, let's go deeper. Kwenye mahusiano wa sasa haya ambayo watu wengi yanawaumiza. Mimi sijawahi kusikia yapo mahusiano yanaumiza ya families, family issues, mtu na mdogo wake na yanaumizaga, lakini sijawahi kupata cases nyingi yanaumiza for yani kwa kiwango hicho kama mahusiano ya mtu na mtu, boyfriend and girlfriend, mume na mke, yani yale yale.
My sister,
Hebu niambie. Okay.
you have not worked though. You have not worked.
Subiri, hayo nimeshasikia kesi nyingi, yani kuna vitu vingi. Ni kitu gani unadhani kinasababisha mtu aumie sana? Yani yale maumivu, unajua kuna mtu anaumia mpaka anatamani apite sehemu agongwe na gari afe, aweke kwenye friji upoe.
Au achukue moyo wake kwenye freezer.
Wewe unadhani ni kitu gani kinasababisha? Ni hiyo investment ya muda ama kuna kitu cha ziada?
Aha. Kwanza unajua mimi nasemaga hivi, when it comes to pain in any relationship, nikakwambia kunategemea na level ya investment. Lakini asikudanganye mtu. Asikwambie mtu eti kwamba mahusiano ya sister and brothers, mother and father at home, mama na mtoto wake hayaumizi. That's where the source of all pain comes. Yaani maumivu ya watu wengi sana yametoka huko huko kwenye familia. Yani the family you grew up. Na ndio maana tunasema hivi, mtu anatreat mtu kwenye relationship kulingana na familia ambayo amekuwa, because that's where the source is. That's where the family were born. Wewe umezaliwa na baba yako na mama yako, you have your siblings. Then this way you have been treated in a family. It's very easy to bring it unapokutana na mtu mwingine huko. Kwa hiyo yani asikwambie mtu kwamba eti mahusiano ya familia, kwa sababu nimegundua watu wengi sana they have been hurt from their family first before kwenda kukutana na watu wengine nje.
Ndio maana walimu wanasema shule ya kwanza mtoto anaipata, sio unavyompeleka shule ndo aanze kufundishwa, inaanzia nyumbani, si ndio?
Yes. Yani it starts at home. Kwa mfano, unakuta mtoto amekuwa nyumbani na wazazi vizuri, lakini amepitia ile abuse. Amekuwa na mahusiano sawa na wazazi wake, lakini sio ile ya karibu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kwenye akili yake amejijengea kwamba labda anatakiwa aonewe huruma kwa sababu parents hawakumpenda vizuri. Kwa hiyo akienda kule nje anatafuta sympathy. Anatafuta mahusiano ambayo kuna mtu atamchukua kama yai hivi atamhurumia.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi sana akija kuumia, anaumia sana kwa sababu kumbuka kwenye familia tayari alishaumia. Kwa hiyo akija huku ni kama tu anatonyeshwa vile vidonda. Na ndio maana talking to so many people, ukimuuliza why are you like the way you are, kwa nini una uchungu, una feel vile una feel, unakuja kugundua kwamba it starts in a family. Na ndio maana mahusiano yoyote mazuri, a good relationship, it starts at home. Parents au wale guardians ambao tunakuwa nao, kuna namna kubwa sana ambao wanatu affect kuja kuwa na mahusiano ambayo when we are grown up like this tunajikuta we relate like this. Na ukiangalia watoto, watu wazima from childhood mpaka mtu anakuja kuwa teenager, anakuja kuwa mtu mzima, mazingira ambayo ameanzia nayo, mahusiano ambayo amekuwa nayo nyumbani, ni rahisi sana kumaffect kwenye mahusiano hata huko nje. Unakuta mtu yani nyumbani amekuwa hayuko kwenye good terms labda na wazazi wake since akiwa mdogo. That is a relationship. It's a relationship ambayo it's by force, by fire, because it's a blood relationship.
By hook by crook.
Na ndio maana naambia hivi, love everybody but don't make everybody your friend. Umeelewa msemo?
Now it makes sense.
Yeah, kwamba yani maumivu haya ya mahusiano huku nje sawa tunaumia, lakini kuna wengine ambao it comes from the family. Family it has a lot of things. Abuse ziko kwenye familia. I think it's almost so many things start there. Mtoto ambaye amekuwa kwenye a separate family, ambaye amekuwa kwenye family ambayo it's just united like this, hata jinsi anavyorelate na watu wengine kule nje it's totally different.
Yeah, ndo maana unakuta okay, level ya familia sasa.
Hujai kuona mtoto mama anavyoongea ama anavyotembea au anavyoreact na mtoto naye anasema yani huyu kama mama yake.
Yeah, that's where she learned or he learned everything. Anajifunza kila kitu kutoka kule because family is the first place ya kucreate any relationship. Na mtoto kuwekewa boundary ya nani amtreat nani kwenye mahusiano ya huko nje, it all starts in the family. Sema nafikiri watu wengi au wengi bado, yani we really don't know that.
And most of people tumekuwa affected na malezi familia, malezi ya hizi extended family.
Ya familia.
Yani unajua kuna watu umelelewa tofauti tofauti, yani huyu mara huko kwa shangazi, kwa baba mdogo, si kwa nani, yani mtoto unalelewa afu ukitoka hapo huyu kakukataza ili huyu hajakukataza, conflict inaanza, mbona huyu aliniambia hivi afu nikienda huku aniambii.
Yeah.
Haya, huyu anakwambia wewe kwa nini uogi, una uogi mchana, ukienda huku akwambii, unaona it's wanakuconfuse.
Yeah. Yeah, na nafikiri hapo Edith, like the big thing, foundation yoyote ya mahusiano, it starts in the family. Na nafikiri kitu ambacho most of us hatujui.
Sasa this thing inakuja hawa ambao ama baadhi yetu ambao tumelelewa kwenye hizi familia ambazo leo upo hapa sawa, umekutana na huyu anakulea kwa staili yake, umetoka sijui umeambiwa nenda kwa anti yako fulani, umeenda naye amekulea kwa staili yake. Unapokuwa sasa umekutana na mzazi, ndo mzazi wako anakutana na tabia za ambazo haja input kwako, yani umechukua huku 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 huku.
They are everywhere.
Hiyo huoni kama ni sababu pia ambapo mtu akishakuwa anazileta ama sijui nisemeje, ana
They become like yeye yote. Lakini hiyo, so it's not a big issue. Mi nafikiri life has really changed. Zamani tulikuwa tumefundishwa kwenye kuhusiana na watu kwamba hata ukiwa umefanya jambo, a neighbor anaweza akasema, we mtoto, watu hawafanyagi hivyo. And it's very correct. But right now most of the family, mimi kwa observation yangu, mtoto wa mwenyewe ni wa mwenyewe. My baby, my baby. Yani ni ngumu sana hata ile jirani kwenye kwa sababu unajua hapa tunachokiongelea ni ile boundary ya relationship. Nowadays relationships zimewekewa boundary kubwa kwamba it's our family, it's us.
King,
Zamani mahusiano yalikuwa when you are out, yani ukishazaliwa you belong to the community.
huyu ni mtoto wa street.
Yes, you belong to everybody. Kwao kule maadili yalikuwa yanafundishwa, watu wanaelekezwa. Though sasa hivi sio jamii nyingi zinafanya hivyo, lakini nafikiri sasa hivi the big thing ambacho tunaweza tukasema it's worth it ni kwamba tunatakiwa tujifunze kwamba you are relating with this person, why are you relating na huyu mtu, na mipaka yako ishie wapi? Unajua, that's all. Kwamba umetoka kwenye background fulani, umetoka kwenye background ya aje ya aje. Learn to understand kwamba kama mimi huyu ni shangazi yangu, there is a limit you can't go. There are words you can't talk to this person kwa sababu ya mahusiano. Kuna mtu
Yaani mahusiano yasikutoe kwenye reli, like mmezoeana, alafu sasa unavuka boundaries, unajikuta unaongea vitu ambavyo maybe a friend tu wa kawaida ndo ungepaswa umwambie hivyo.
ehe,
Sasa unajikuta umevuka mipaka, unamwambia mtu ambaye hukutakiwa kumwambia for the sake of mahusiano, yaani ukiamini kwamba mshikaji hivi atanielewa.
yes, yes, si atanielewa tu, ni mshikaji. Na ndio maana hivi kuna mtu ambaye when he stand or she stands on public, everybody's like, wow, he's amazing. Lakini there is someone you go like, oh my God, something is not, it's just, something is, yeah, because yani like the way we relate.
Unafanya hivi asifungue mdomo.
Mi nachoweza kusema as we conclude kwamba make sure kwamba una understand the boundary of relationships ambazo unakuwa nazo. Yani ni sawa unasemaga mtu usikaribishe sebuleni, unataka uingie mpaka kwa chumbani. No, learn.
Sikia, nisikie huko nyumbani unavunja mayai yote unakaanga.
Of course you can't do that. Unatakiwa ujue kwamba mimi nahusiana na huyu mpaka hapa na huyu mpaka hapa. Ukijifunza kuweka boundary, hiyo ni discipline nzuri sana. Lakini ukawa tu unahusiana na mtu, yani wewe unaona kila mtu tu, you take everybody's of your level, inakuwa sio sawa. Kama ni baba, respect, ujue kwamba huyu ni baba, boundary zake ziko hapa. Huyu ni mama, boundary zake. Because kuna watoto ambao they talk to their mother anyhow. Yani mtu anaongea ongea tu. You really have to understand this is the mother.
Kwa sababu mama labda amempa room ya kujiachia, yani kuna vitu anaongea ambavyo in a sense ukikaa ukifikiria unaona kabisa hiki kitu mbona hakutakiwa kuongea hivi, au yule anaongea na mama, si nilikwambia bwana usi unafanya hivyo, yani that tone, yani wow, so no.
Of course, of course. Yeah. No. So I think Relationship iko kwenye levels nyingi, and we'll talk kwenye kipindi kijacho, we'll talk another level of relationship ambayo ni friendship. Sawa, ambayo there are different types of friendship. Lakini kikubwa hasa cha leo ambacho ndo tunakimalizia hapa kwamba lazima uyatambue mahusiano, lazima utambue mipaka ya mahusiano yako. How far do you go to a relationship? Kama unaona kabisa, like learn to adjust yourself, unajua usimzoee mtu kupita kiasi, yani mpaka inakuwa sasa hakuna respect tena. Don't talk anyhow to anybody because umekutana na mtu and una mdomo unaweza kuongea. No, just put a boundary. Talk the talk to the extent ambayo unaona kabisa yani hapa I can respect this person to this level. Kuna watu ambao wako serious, anaweza kukuonyesha kwamba respect me kwenye level hizi tuishie hapa.
Yaani userious, yeah, anakuwekea userious mpaka unajua tu.
Yeah. Na kuna mtu atakuwa tu anakuangalia anasema, kumbe mtu hana adabu eti. Yeah. So I think if you have any question au kuna kitu tumekizungumzia and you wish us to talk about it more, just andika hapo kwenye comment section, tutasoma, we will do our small research na tutakuja hapa tena, we will talk about it. Lakini hii mada ya relationship, it's a very long, long and very, yes, ni kubwa.
And very kubwa. Ama
Yeah, it's big. Kwa hiyo tutaangalia namna ambayo we'll talk different things, and we are hoping that umejifunza kitu and you'll keep on learning more. Lakini tunaamini kabisa utatuambia what are your views. Do you have any story ambayo you have been in a relationship ambayo ulitamani mipaka yako ishie hapa, you extended and it distracted you? Do you have just tell us any of your stories ambazo umekutana nazo na unatamani kushare kwamba jamani, mimi nilifikiri mtu fulani will relate up to here, but whatever happened, tell us about your relationship story. And thank you so very much for watching. Thank you for being part of this family. Asante subscribers wa this week wamejitahidi, and we keep on joining the family. Edith,
as for me today, nimekuwa ndugu msikilizaji sana because I want to learn. I want to learn.
run.
Yep,
Not run.
to learn.
Yes.
Okay. Kwa kumalizia, guys, don't forget to subscribe. Watch these videos. Unajua ziko nyingi, ziko mob, Wakenya wanasema. Angalia video zetu, kuna mtiririko mzuri tu utaziona, yani you just go watch, learn. Alafu kama kuna vitu vingine unatamani tuvirudie ama tuviongelee kwa upana, unaweza ukacomment kwenye comment section ukatuambia, lakini pia tunawalove.
Thank you very much, and keep on being part of this family until next time.
Unakuanga mhambo.
Until next, yeah, I am humbled.
Thank you, thank you, thank you.
I love you guys, and see you next Sunday. Bye bye.